Paulo anatuelekeza ya kwamba ni lazima tutambue kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya wenye mamlaka, pamoja na wafalme wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Wanaoleta vitisho mara nyingi ni hizi falme nne.
Amen. Amina.
Wako wenye mamlaka ambao ili wakurudishe nyuma ni lazima wakutishe, ni lazima wakusababishie hofu ndani yako, ili kwamba katika safari yako au mipango yako ushindwe kuendelea, ushindwe kuifanya kwa ukamilifu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Kabisa. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hawa wenye mamlaka pamoja na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya, hao ndio wenye kazi kubwa ya kutisha watu wenye malengo, watu wenye mipango thabiti.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Unaweza ukatishwa kwenye eneo la kazi yako, unaweza ukatishwa kwenye eneo la afya, unaweza ukatishwa katika biashara yako.
Amina. Amen. Kabisa.
Lengo kubwa ni kukudidimiza ili ukate tamaa.
Ndio. Amina.
Lakini kwa neno la Bwana, vitisho vya aina yoyote ambavyo vinatumwa juu yako leo vitakomeshwa, leo vitamalizika.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hata kama ni wenye mamlaka wanakutisha ili ushindwe kusonga mbele, watawekwa chini katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Hata kama ni wa giza ambao wanapambana na wewe kwa kuleta vitisho vya kiroho, leo watanyamazishwa.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hii inaonyesha kwamba kuna vita ya kiroho vinavyohusisha mamlaka ya uovu ambazo watu wa Mungu wanapaswa kushindana nazo na kutegemea Mungu na nguvu zake.
Yes.
Ukiwa mahali popote duniani, mtegemee sana Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Shetani hana uwezo wa kufanya jambo lolote kwenye maisha yako kama hajakutisha, na akisha kutisha hofu ikaingia, ndio anaweza kufanya jambo.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Lakini kama akikutisha akakuta umesimama kwenye imani, unamtegemea Mungu, hawezi kufanya lolote.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Ndio maana miaka yote ukiwa nyumbani kwako, vitisho vyake atamwaga mchanga kwenye paa.
Amen. Amina. Amen.
Lengo lake ni akufanye ushtuke.
Amina.
Ukishashtuka ndio anaingiza matatizo yake.
Ni kweli.
Lakini kama ukiona ile hali ni kawaida na Mungu yupo anapigana nao, watajichosha bure.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Anaweza akakutisha kwenye ndoto, ukaota mandoto mabaya kila wakati ukilala, ukishtuka jasho linakutoka kwa sababu ya mandoto anayokuletea.
Amen. Ni kweli. Ndio. Amina. Amen.
Kumbe anatafuta namna ya kukuogopesha ili aingize matatizo ndani yako, ili aingize magonjwa ndani yako, ili aingize shida ndani yako.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Lakini hata kama akileta ndoto mbaya, akaona umesimama na Mungu, haubebaiki, hautetereki, umeishika imani yako vizuri, hawezi kukuumiza.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ni kweli.